Shirika la Umoja Mataifa la Usafiri wa Baharini IMO limesitisha operesheni kubwa ya kuhamisha zaidi ya mabaharia 10,000 waliokuwa wamekwama katika eneo la Mlango-Bahari wa HORMUZ baada ya meli ya mizigo kushambuliwa wakati ikipita kwenye njia ya usafiri wa baharini iliyokuwa imeanzishwa kwa lengo la kuhakikisha usalama wa meli zinazopita katika eneo hilo. Uamuzi huo umetangazwa na Katibu Mkuu wa IMO Arsenio Dominguez, ambaye alisema kuwa hatua hiyo imechukuliwa ili kutathmini upya hali ya usalama baharini kufuatia tukio hilo. Alieleza kuwa baadhi ya mabaharia tayari walikuwa wameanza kuondolewa kutoka kwenye meli zilizokwama, lakini operesheni nzima imesimamishwa kwa muda hadi pale itakapobainika kuwa mazingira ya usalama yameruhusu kuendelea na shughuli hiyo bila kuhatarisha maisha ya wahusika. Shambulio hilo lilitokea jana Alhamisi, ambapo shirika la Uingereza la kuratibu usalama wa baharini liliripoti kuwa meli moja ilipigwa na kifaa kisichojulikana ikiwa takribani maili 7.5 kusini mashariki mwa bandari ya Dahit nchini Oman. Ingawa daraja la uongozi la meli liliharibiwa, hakuna mabaharia waliojeruhiwa na meli hiyo iliendelea na safari zake. Kampuni hiyo ya usimamizi wa hatari za baharini ya Vanguard ilibainisha kuwa meli hiyo yenye bendera ya Singapore haikusimama baada ya shambulio hilo, bali iliendelea na safari yake kuelekea ilikokuwa imekusudia. Tukio hilo limeongeza hofu kuhusu usalama wa usafiri wa baharini katika moja ya njia muhimu zaidi za biashara duniani. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, Iran ndiyo ilihusika na shambulio hilo, ingawa Teherani haikutoa tamko rasmi la kukubali kuhusika. Chombo kilichoanzishwa na Iran kusimamia usalama wa njia za baharini kilitoa onyo kwamba meli zitakazotumia njia ambazo hazijaidhinishwa hazitapatiwa dhamana ya usalama. Katika ujumbe uliochapishwa kupitia mtandao wa X, mamlaka ya mlango bahari wa Ghuba ya Uajemi ilisema kuwa madhara yoyote yatakayowapata wamiliki wa meli, waendeshaji au makamanda wa meli kutokana na matumizi ya njia zisizoidhinishwa yatakuwa jukumu lao wenyewe. Kauli hiyo imeonekana kuongeza wasiwasi kuhusu usalama wa meli zinazovuka katika eneo hilo. Mlango wa HORMUZ ni moja ya njia muhimu zaidi za usafirishaji wa mafuta duniani, ambapo sehemu kubwa ya mafuta yanayosafirishwa kwa njia ya bahari hupitia katika eneo hilo kila siku. Kufungwa au kutokuwa salama kwa njia hiyo kunaathiri biashara ya kimataifa, bei za mafuta na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali duniani. Mamia ya meli pamoja na maelfu ya mabaharia wamekwama katika Ghuba tangu Februari kutokana na vita vilivyozuka kati ya Marekani, Israel na Irani, hali iliyosababisha usafiri wa baharini kuvurugika kwa miezi kadhaa. IMO ilikuwa imetangaza operesheni hiyo ya uokoaji siku ya Jumanne baada ya kufikiwa kwa makubaliano yaliyoruhusu mlango wa HORMUZ kufunguliwa tena kwa usafiri. Operesheni hiyo ilifanyika kwa ushirikiano wa Iran, Oman, Marekani na mataifa mengine ya mwambao wa Ghuba pamoja na wadau wa sekta ya usafiri wa baharini. Hata hivyo, shambulio la meli ya Singapore limeibua upya hofu kuwa hali ya usalama katika mlango wa HORMUZ bado ni tete na kwamba juhudi za kuwarejesha salama maelfu ya mabaharia waliokwama zinaweza kuchelewa hadi pale kutakapokuwa na uhakika wa usalama wa kutosha katika njia hiyo muhimu ya kimataifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.